Movie inaanza, kuna dalali amemleta mwana hapa. Huyu mshikaji anaitwa Afam na huyu dalali hapa basi ndo dalali wa mtaa, akana gonga hapo. Huyu ndo mama mwenye nyumba. Huyu mama mwenye nyumba anaitwa Adesua. Adesua akasema mimi sipangishi hapa, hivi unanielewa? Mwamba akabaki anashangaa tu, nitaweza kuikosa hii pesa. Akamwambia lakini tafadhali naomba nipangishe, mbona chumba kipo kitupu? Akasema wewe una kazi gani? Mwamba akadai kwamba ndo kwanza anatafuta kazi. Mtu mwenyewe una kazi. Kwa hiyo unataka uje utafutie kazi kwangu? Mpumbavu wewe, unakula kwa mama mwenye nyumba, sipangishe hapa. Basi mwana akawa anamwambia sikiliza, hebu twende kwa baba mwenye nyumba, hii nyumba iko vizuri. Basi unaambiwa huko bidada mwenye nyumba kana waka kinoma, haiwezekani mimi sipangishi. Kweli mazausi usipangishe kabisa, tusije tukajazana humu. Mwamba akasema lakini na wewe unataka nini? Mwamba akasema mimi nimekuja kukualika mama mwenye nyumba. Umekuja kunialika nini nawe? Unataka nini? Mdogo wangu mimi ana happy birthday. Pumbavu, happy birthday ndo nini? Washenzi nyinyi ndo mnaoleta maendeleo nyuma. Tena usije ukanisogelea mpumbavu wewe Mr. Kipala. Jamaa akabaki anashangaa tu, akayokota kadi yake na kisha akasema achana naye tu. Masaa akapita, basi mwamba akawa amefanikiwa ishu yake, na hapa ndo Lumu akawa ameipiga kala kama kawaida na anaingiza mzigo ndani. Mwamba anajishughulisha na mambo ya utafutaji tu wa ajira, ana kazi nyingine. Muda huo mama mwenye nyumba anakuja anamwambia, hey, wewe jamaa sikiliza, nini unakifanya hapo? Mwamba akasema usiniguse tena, nitakupiga. Time hizo anakuja babake na Adesua akasema baba, mimi simuelewi huyu, nilimkataa mimi, ana kazi. Kwa hiyo mimi ndo niliyempangisha na nimempa miezi mitatu bure kwamba ajitafute. Akazimia, baba umempa miezi mitatu bure. Basi mdau akafunga safari kwenda kwa mzee wake. Mzee, wewe ndio uliyenilizisha ile nyumba. Ndio nimekulizisha ile nyumba mwanangu, lakini haitakiwi unanyanyasa watu. Baba, kwa hiyo inakuwaje? Ndio hivyo, kuanzia sasa kile chumba nitakuwa nachukua kodi mimi. Baba, kama vipi kile kinyumba baki nacho mwenyewe tu. Babake na Adesua ni tajiri kinomo naambiwa. Basi mwamba anarudi zake huko anakuta kuna kufuli afu kuna kufuli lingine. Vipi jamaa? Naona kuna kufuli la mama mwenye nyumba. Basi jamaa akachoka, akasema ngoja tumbembeleze, usijue kalala nje. Lakini kwani anafanyia hivi? Basi ikabidi huyu jirani Kipala aje kumuita. Wewe mama, samani mama, tafadhali mama, njoo msaidie rafiki yangu huku. Mwamba akasema unambembeleza sana, mgonga mlango. Wewe sikiliza, njoo tuweke kufuli chako hapa. Mwamba akasema wewe taratibu unapozungumza na mama mwenye nyumba, ujue atakuja kukufukuza kabisa hapa. Oya, sitaki makelele yenu huko. Wewe jamaa wewe sikiliza. Oya sikiliza, ongea taratibu. Haya bwana, tujui nini kilitokea. Mapema hii asubuhi basi kikao hapa kinafanyika. Mama mwenye nyumba amechelewa. Mama mwenye nyumba anasema, mna discuss nini hapo? Kwa hiyo nataka nianze kikao wakati kuna mtu hajafika. Yule jirani mpya yuko wapi? Namtaka huyo jirani, nataka nimwekee kikao. Washikaji wakasema mama, tungeendelea tu kikao. Tuendelee kikao vipi? Mimi nimesema hivi, lazima wapangaji wangu wote muwepo hapa. Kwa hiyo mnanidharau mimi, mnanidharau, mnaniona mimi kama mpoyoyo. Basi mwamba akawa amekuja huko amechelewa. Akasema jamani, nilikuwa najiandaa, si unajua tena, naombeni mnisamee tu tuendelee na kikao. Mwamba akasema, unasema? Basi unaambiwa kwamba wapangaji wakabaki wanashangaa tu. Kikao kikabadilika kuwa michambo, akamchamba jamaa kwamba mali umevaa utafikiri sijui unaenda kuwinga sijui Kariakoo. Mwamba akanyosha kidole akamwambia jamani, kama ni kikao hiki cha michambo, mimi ngoja nende nikatafute kazi, naombeni niondoke. Bidada akamsogea akamwambia wewe sikiliza, hebu njoo hapa. Kwanza chooni usafishaji. Sasa sikiliza, leo hapa utoki. Nimekufungia mlango kanivunjia kufuli. Hivi unajua faini yake shilingi ngapi? Sijui jamaa alipigwa faini shilingi ngapi. Haya, mapema hii mwamba asubuhi anajiandaa zake kuelekea kazini, kuna dada akawa anafua hapa, ni mpangaji na yeye hapa. Mwamba akawa anaondoka zake kwenda kutafuta kazi huko, mara akamwagiwa maji. Nani tena huyo? Mvua inanyesha tena hapa hapa. Akagundua amemwagia maji. Samani, nimekumwagia maji bahati mbaya, naomba nisamee tu oga. Nisamee. Mwamba akashangaa, unajua hizi suti za thamani gani? Wewe za thamani gani hizo suti? Wewe mama mwenye nyumba, sikiliza, siongee na wewe, ongea na mimi sasa. Unaongea na nani? Sikiliza, suti zenyewe za kukodi, una chochote kile, ajira yenyewe hauna, unatafutaga tu kazi kila siku. Amenitukana. Ndio amekutukana, lakini naomba niseme. Mpumbavu wewe, subiri. Mwamba akaenda akabadilisha nguo na hapa akaita boda. Oya oya, wewe toyo njoo hapa. Nipeleke hapa kona kati hapo, naenda kutafuta kazi moja hivi. Kwa shilingi ngapi? Buku tu, nitakupa jelo. Akatokea hapa huyu mama. Sasa Adesua akasema, sikiliza, mimi nataka niondoke hapa, nakupa 5,000 pumbavu wewe. Akawa ameondoka na hii pikipiki. Mwamba ikabidi atembee kwa mguu. Anafika hapa anasema, jamani vipi? Interview ndo tayari. Bidada akasema tayari umeshachelewa, interview imeshafanyika. Ndio, interview imefanyika. Kwa hiyo sisi tunasubiri majibu. Oh, mwamba amekosa interview kwa sababu ametembea kwa mguu. Jamaa akajilani kishenzi. Huku nako mzee akawa anaongea na simu. Sasa mtoto akawa amekuja kuzungumza na baba yake, kama vipi yule mshikaji apandishiwe kodi. Sasa mzee hapa akawa amemaliza kuzungumza na simu, akacheka kishenzi. Sasa alikuwa anazungumza na watu wa kazini kwake, akasema sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Mwanangu, nini shida? Mtoto akalalamika hapo, baba, nataka pandishiwe kodi, yani nataka yule mgeni kodi mpandishie mara mbili kwa sababu ananidharau mimi. Mzee akasema kukudharau kwako sio kusema nimpandishie kodi, hebu acha kunyanyasa wapangaji basi.
Mtoto analia, baba, kwa hiyo unazungumza na mimi hivi? Ah, we baba sio kabisa, we baba jau kabisa. Baba unaonekana kuna mtoto alimfanyaga, mara anamchukia kishenzi, yani ampendi hata kidogo mtoto wake, na ndio mtoto wake mmoja tu. Basi akawa anarudi nyumbani kwa masikitiko makubwa. Mara kuna ndinga ikasimama mbele yake hapa, ikampigia mioni kibao. Sasa kulikuwa na mwamba mmoja, alikuwa anaitwa Henry. Henry akawa amemsimamisha bidada hapa. Oya dada, samani, tangia muda nakuona tu uko kinyonge. Bidada akasema mimi nipo kinyonge. We umeona wanawake ambao wapo kinyonge, mimi niko poa tu. Mwamba Henry akamwambia kwani unaitwa nani? Akasema naitwa Adesua. Vipi? Mwamba akamsifia kwamba we ni mzuri, alafu ujue bidada anavyopenda sifa. Akasema kwa hiyo aise, kwa hiyo unasema mimi mzuri? Ndio, mimi ni mzuri. Lakini vipi, hujaona wanawake wengine? Mwamba akasema njoo nikupe lift. Unataka kunipe lift? Haya twenzao. Anavyopenda misifa. Basi huko kwenye gari akawa anaambiwa anapendwa. Mwamba akasema nitakuja siku nyingine. Sasa akawa amefikishwa hapa. Mama mwenye nyumba amekuja na ndinga. Wewe unashanga shanga nini? Kazi yako tu ni umbea. Hebu jiangalie kwanza, usiku mchana unajiuza, utakuja kutoka na waume za watu, ushikwe ugoni, shauri yako. Mapema hii hapa basi bidada anaingia zake nyumbani. Sasa anavyoingia huko akasikia miguno, miuno kibao. Nani tena asubuhi asubuhi anapelekea na mioto kuja kuchungulia huko, anagonga ni jirani. Wewe jirani vipi? Oh, jirani akasema ah, bwana tunakatishana mizuka, mama mwenye nyumba nataka nikuzagamue wewe. Akasema hizi ndala mbona kama za shosti wangu. Mke wa mtu alafu. Unatembea na wake za watu. Mwamba akasema hamna bwana, hizi ndala ngoja nizingize ndani. Sasa kati nataka nizingize ndani humu. Oya, unaambiwa kwamba bidada ilitoka nduki. Oya, ni mke wa mtu huyo. We uso mke wa John huyo? Oya, ni mke kabisa wa mtu. Sasa leo kuna ugomvi umetokea hapa. Sasa unaambiwa kwamba ugomvi hauamliki mzee baba, wapangaji wanapigana ile kinoma. Unaambiwa mshikaji akafika hapa akasema huu ugomvi haitakiwi mpigane. Mama mwenye nyumba akasema wewe kwa hiyo tunakuja kuharibia show. Watu tutaka tuangalie video show. Muda mrefu hatujaangalia TV na hatuna mndani. Alafu nakuja kuingilia mpumbavu wewe, akatukanwa hapo. Oya, bidada aliweza kumfokea. Sasa leo bidada anakuja huku kujipulizia perfume zimeisha. Akasema anajisikia harufu alafu maji yamekata. Kosa inakuwaje? Chooni kwenyewe huko. Basi akasikia anaitwa. We mama, sikiliza. Unaniita nini? Unataka nini? Ah, maji yamekata chooni vipi tena? Akasema yamekata, mimi ndo Dawasco. Hivi nyie mna akili kweli? Mimi hao maji mimi ndo ninayowatengeneza. Bidada akasema wewe utakuwa umetukatia wewe, tunakupa hela kwenda kulipa Dawasco unakula. Mapema hii asubuhi sasa wana wakawa wanafua nguo hapa. Sasa mshikaji anasema wewe jamaa unaenda kuanika tena nguo? Oya sikiliza, nitakupampu hapo. Mshikaji akasema wewe unazungumza na mimi, hebu sikiliza. Hivi una akili wewe? Mwamba akasema sitaki tugombane. Time hizo akawa ameingia Afamu. Afamu akaingilia ugomvi akasema nyewe wawili haitakiwi mgombane. Ndio haitakiwi mgombane afu mniheshimu. Kweli tumheshimu bwana. Muda huo kadada akagombanisha, jamani mimi nataka mtu ambaye ana manguvu. Mr. Kipala vipi? Unaumweza huyo jamaa? Sasa Mr. Kipala akaja kusema ngoja nikupige. Yaani nitakubamiza wewe. Yaani unanifanya mimi niwe mnyonge. Mdomo mwenye nyumba anakuja. Ashangaa kelele za nini hizi? Niongezee kodi. Huyu dada wa watu Lukei akasema mimi sipo. Sasa mzigo unatupa siku nyingine hii hapa tunakutana dada analishwa maziwa ya yogurt. Basi mwamba akawa anamwambia ujue nimetokea kukupenda alafu we ni mzuri. Acha bwana na wewe. Tamu mingi ya usiku mshikaji anapata zake uji wa dona. Basi bidada ametoka huko kula bata. Akamwambia nilijua tu. Yaani wewe ni maskini. Kama maskini na nihusu. Nilijua tu yani wewe nitabidi yani huu mwezi ndio wewe wa mwisho. Najua tu hiyo miezi mingine umepewa bure. Mapema hii asubuhi basi bidada amechelewa. Amekuta watu wako foleni akawa amewapita wote, huwezi kuamini. Hasa wapangaji wanalalamika, jamani uko chooni nini? Kumbe kuna jamaa anajifanyia masturbation. Sasa akasema wewe vipi mbona kuja mbele yangu? Bidada akasema hata kama mimi ndo mama mwenye nyumba, wewe mpumbavu nini mpangaji? Wewe ujue kuna mama wenye nyumba waga wana tabia kama za huyu bidada Adesua. Adesua akawa ameleta ugomvi pale nini. Sasa wakati analeta ugomvi yule dada akapita pale cha. Sasa leo hii hapa Lukei so akamfuata jamaa akawa anamgongea mlango hapo. Anajua kabisa mshikaji yuko single. He, nani? Mimi Lukei. Lukei unataka nini? Hebu toka hapo, sikutaki bwana. Lukei akasema bure nataka nikupe. Sasa mzigo unatutupa siku nyingine hii hapa tunakutana na Adesua yuko na mshikaji Okeni. Sasa tunaambia Okeni amemleta Mageto akamwambia sikiliza, leo nataka tuzagamwane au unasemaje? Bidada akasema bila shaka, yani mimi nakupendaga kinoma noma. Basi mshikaji akamweka kwenye bedi hapo. Oya akampandia juu akaanza kumzagamua. Sasa wakati yupo kumzagamua unaambiwa kwamba kumbe huyu mwana ni mme wa mtu. Oya sasa mzigo Ukatuleta mtaani huku. Bidada amefumwa. Unaambiwa kwamba mshikaji akaja hapo Afem akasema jamani, huyu ni dadangu. Babake anapata simu akasema uweni huyo, mimi nimemchoka. Mshikaji huku akawa anawaambia raia, jamani sikujua kama ni mme wa mtu. Mzee akawa anasikia tu makelele ya mtoto wake, hakutaka kabisa kuingilia ile swala, ila mwamba akaingilia swala akasema jamani, huyu ni mdogo wako, hata kama ndo atembee na mme wangu, ametembea na mme wangu, yani leo nitamfanya kitu mbaya. Mwamba ikabidi avue shati akawaomba hawa raia wenye hasira kali. Basi akasema jamani, naombeni, hakujua kama ni mme wa mtu. Oya washikaji, kwani wanamuelewa? Wakasema kama vipi na sisi tumpelekee mioto, labda ndo tutamsamehe. Hivyo mwamba akaweza kuingilia kati na akaweza kumsaidia bidada, akamleta mpaka nyumbani. Mwanamke analia tu. Mtu aliyemsaidia ni mtu ambaye alikuwa hamtaki kabisa hapa. Leo hii umauti ungemkuta huyu mwanamke. Mwamba akamwambia, lakini kwa nini nawe ulikuwa unatembea naye? Akasema sikujua. Sikujua kama ni mme wa mtu. Basi mwamba akawa amejichenga hapo, bidada analia tu. Sasa majirani wakasema jamani, hii nini tena, amebakwa au amebaka? Muda huo babake anakuja, wewe hujafa tu, Adesua. Adesua anakuja hapa. Mzee akawa analalamika hapo, yani wewe kesi haziniishii. Yani wewe sielewi ukoje, mara ulifumwa na kuku ulitaka ubake, sasa hivi tena unafumwa na mume wa mtu. Basi jamaa akasema mzee, mtazungumza na mtoto wako private, mnazungumza public? Ndio, lazima nizungumze naye, huyu ni mshenzi, wanaume kibao, yani mpaka mimi nimemchoka. Basi mshikaji akawa anamkumbatia pale na nampa pole. Wapangaji akasema hey, alifumwa hadi na kuku. Jamani, yani kama malaya aka. Muda huu akasema baba alizungumza tu, mimi sikufumwa na kuku wala nini, ila sema tu ndo hivyo, maisha ndo haya, ila babangu tu ananichukia kwa sababu mama aliweza kufariki alafu akachanganyikiwa mzee. Basi hapa mshikaji akawa anamwambia pole, lakini mimi nitakuwa bega kwa bega kuhakikisha furaha yako inarudi, sawa. Basi mwamba hapa akanampoza hapo, bidada akakubali, lakini mwamba akamwambia lakini kwa nini umezidi umalaya na wewe sasa hadi waume za watu? Basi unaambiwa siku zikawa zinaenda, bidada anakuja kumgongea mwana hapa, amemletea supu, kumbe mwana alikuwa kupiga maji hapo. Si unajua yani kazi yake yeye ni kutafutaga tu, yani interview pamoja na kazi. Sasa amefika hapa, bidada akasema nikuletea supu, vipi hujaenjoy? Hujaenjoy usiku? Usiku nilikuletea msosi. Basi leo hii asubuhi mapema mwana anataka kuelekea kufanya interview, kanakuja kakipala. Alafu mwanangu sikuelewi wewe na mtoto wa mwenye nyumba kila siku unawaona tu, vipi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa sasa? Au umetokea kumpenda? Mwamba akasema unanichelewesha bwana. Mwamba anawahi kwenye interview huko. Sasa unaambiwa kwamba yani hii nyumba ni vurugu vurugu tu. Sasa leo dada mwenye nyumba akawa anachungulia hivi, amoni mwana vipi, mwana atakuwa ameenda wapi? Jamaa akasema najua unayemchungulia mwana ameenda kutafuta interview huko. Haya, masaa kama amepita, mwana amerudi, anazungumza na bidada hapa. Sasa bidada akawa anamwambia ujue nini, yani haya ni maisha tu, mimi nimetokea kukuelewa, ila sema ndo hivyo. Mpaka mida ya usiku wao wanapiga story tu. Kuna washikaji wakawa wanawashangaa, wanawachamba. Mwamba mwana akasema oe, vipi huyu alifumwa na kuku afu mshikaji anataka atoke naye? Kipala akasema ndo hivyo, yani mimi siwezi kutoka na mwanamke kama huyo. Muda huo akawa amewasogelea, nyinyi mnazungumza nini? Ah, ni Kipala sio mimi sijazungumza kitu chochote kwa mama mwenye nyumba. Basi mama mwenye nyumba akawatazama akasema nyinyi mnataka kesho msepe hapa? Akasema hapana, mnataka msepe eh? Hivi mnafikiri nani alifumwa na kuku? Washenzi nyinyi, hebu hivi mnanichukuliaje? Basi mwamba akamwambia punguza hasira, hasira sio nzuri kwa mtoto mzuri kama wewe ujue. Basi bidada akawa amepunguza hasira pale. Mida ya asubuhi bidada anajikuta amelala na mshikaji, walikuwa wanapiga story usiku, mwisho wa siku usingizi si unajua tena, wakawa amelala pamoja hapa, lakini hawakufanya kitu chochote kile. Bidada ameamka asubuhi, anakuja hapa anakuta mshikaji amepanga foleni. Sasa akawa amekaa nyuma ya mshikaji, mshikaji akamwambia ah, hapana, mtoto wa kike nitakiwa wewe uwe wa kwanza, hebu kuwa wa kwanza hapo sawa. Mwamba amebadilika kinoma noma sasa hivi. Unaambiwa kwamba kuna kapangaji kingine haka kakapata fursa hiyo. Ndio hivyo bidada sasa hivi amekuwa mpole. Basi leo hii hapa unaambiwa kwamba hapo anacheza zao karata. Mshikaji akawa amemlambisha mavi hapo, akamwambia oya mavi hayo. Oya, bahati mbaya sasa bidada katika purukushani akawa amemdondokea mwana, karata sio zikadondoka. Wawili hao wakatazamana kwa macho ya mahaba. Unaambiwa kwamba mshikaji akachukua nafasi hiyo hiyo, akupoteza hata pointi mzee. Mzigo unatudondosha asubuhi. Sasa kuna huyu mwana alikuwa anatokaga na huyu dada. Hasa akawa anamfokea hapa, anambia wewe sikutaki kabisa, tena usije ukanisogelea. Hebu nakuomba ondoka kabisa, umesikia? Umesikia okoni? Basi akamfokea kishenzi pale, akuja kumhadisia hapa. Mwamba anamuuliza ni nani? Akasema yule pale alikuwa ananitakaga tu kimabavu, ila mimi sijai mtakaga. Mwamba akasema niambie ukweli. Ni kweli mimi siko naye sasa hivi, Mimi niko mwenyewe sasa hivi. Yaani yule niisha achana naye. Ni kama wiki mbili hivi. Kwa mwana akachukua tena busu kama kawaida, mwana kaichapa. Mwana alikuwa ipotezee hata point ya hata sekunde mzee baba. Akipata nafasi anapewa bidada kichapo. Leo hii mwana anapokea simu kutoka kwenye kampuni moja hivi na wakamwambia umeweza kupata kazi, kwa hiyo kesho njoo uanze kazi. Asubuhi mapema hii bidada anapiga kelele, niliwaambia amepata kazi sasa. Oya, anaanza kuselebuka pale, niliwaambia kipenzi changu Afamu amepata kazi. Adesua akawa anawaambia wapangaji wenzake. Sasa akafunga safari kwenda kwa mzee kumwambia amepata mchumba. Mzee akamwambia wewe kila siku unakuja kunitambulisha wachumba afu na hawakuoi. Bidada akasema awamu hii mzee, yani huyu atanioa kwa sababu mimi ndio mke wake mtarajiwa. Kwa mimi nimeshakupa taarifa, najichenga hivyo. Leo anarudi zake hapa sana kutana na yule mwana amemletea maua. Mwana akaanza kumtilia sound hapa. Akamwambia usikiliza, ujue nini? Yaani bufa bila kufunguliwa mziki sio bufa. Sikiliza, ujue namba nisamee kwa makosa niliyokufanyia. Oya, bidada akawa amepunguza pressure nini, kama amemkubalia mshikaji. Kwa bahati mbaya mshikaji anarudi kutoka weki. Siku ya kwanza tu anamfuma bidada na yule mwana amekumbatiana. Mwana anamuuliza, kwa hiyo ulisema ex wako eh? Ndio ni ex wangu. Sasa ex wako unamkumbatia vile, ulikuwa unatarajia nini labda? Mwamba ikabidi tu amsamee. Bidada akajitetea pale nini na nini, mambo yakaisha. Sasa leo hii bidada anakuja kumgongea mlango, mara anazimia. Sasa sijui bidada nini kimemkuta. Mwana anambeba mkuku mkuku anampeleka hospitalini kwa mguu aise. Oya, huu ndio upendo wenyewe. Hey, mpangaji akasema tayari mizimu imempanda. Haya bwana. Huko hospitalini daktari anamwambia huyu ni mjamzito na ujauzito ni miezi kadhaa hivi, kama mwezi mmoja hivi. Mwana akasema lakini mimi nina wiki moja naye tu. Akasema hii ni miezi miwili, ni mimba ya miezi miwili. Kwa mimi sijui, lakini ninachokwambia nina uthibitisho nacho. Mwamba anakuja kupata taarifa kwamba bidada ni mjamzito. Anakuja kumcheki hapa. Da, oya. Ikabidi tu amtibie hivyo hivyo. Sasa tafanya nini? Unaambiwa kwamba mshikaji alimwangalia kwa huzuni. Sasa amefika hapa nyumbani, mwana anamwambia sikiliza, kumbe wewe una ujauzito, afu ujauzito huo huwezi ukasema wa kwangu kwa sababu mimi sina miezi miwili na wewe. Mwamba amempa taarifa hivyo, bidada analia kishenzi. Bidada akawa anamuomba msamaha pale, samahani sana Afam, naomba nisamee, nitakuelekeza kila kitu. Lakini mwana akawa amevimba kinoma noma, hataki tena kusikiliza habari gani. Hasa siku zikawa zinaenda, asubuhi mapema hii bidada anakuja. Mwamba akasema wewe sikiliza, usinisogelee kabisa. Bidada akamwambia Afam, tafadhali hebu naomba nisikilize kidogo nikwambie. Afam akasema sawa, nakusikiliza, zungumza kwa mara ya mwisho, sitokusikiliza tena. Akamwambia Afam, yule jamaa ni kweli jamaa alikuwa ananitongoza, lakini mimi sijai mkubaliaga, ila kuna siku moja hivi ambayo mwana nilienda zake mageto, akaniambia kwamba hatutofanya kitu. So mwana akanichenjia, alichoamua kunifanyia ni kitendo kibaya, akaamua kunibaka. Kwa ile kunibaka nikapata ujauzito. Kwa hiyo sikujua kama nina ujauzito wake, hebu naomba nisamee. Basi mwana ikabidi tu amsamee. Oya, akafunga safari kwenda kwa mshikaji hapa, akamwambia wewe ndo mbakaje? Sasa sikiliza, leo nataka nikupe taarifa yako, achana kabisa na Adesua, ukimfuatilia tena na kunyoa hizo ndevu, pumbavu wewe. Kisha mwana akampa kitisho, mwana ametokwa na mchuzi, akasema ah, huu mwana vipi, asitomsogelea tena Adesua. Kuanzia leo mwana akaapa kwamba Adesua hatomsogelea tena. Mwana anamrejea hapa mwamba, anamwambia tayari nimeshampa onyo, hatakusogelea tena. Bidada analia kishenzi. Basi mwana akasema mimi nimekusamehe hivyo hivyo na inabidi twende nyumbani kwenu nikajitambulishe. Bidada analia kwa furaha, amini kilichotokea, wanaume wachache sana kama mshikaji hapa. Basi mshikaji leo ametimba mpaka kwa kina Adesua. Mzee wake Adesua anapata taarifa. Sasa mzee wake Adesua akana goma goma pale, baba, kama nilivyokuambia kwamba mimi nimepata mpenzi ndo huyo hapa, na siku chache hivi tutaka tufunge ndoa. Basi mshikaji akasema ndio mzee, mimi niko tayari kumuoa binti yako, kwa hiyo haina shida. Mzee akakubali. Leo hii mwana akawa anamwambia sasa sikiliza, nitakiwa tuhame hapa nyumbani kwenu tukapange sehemu nyingine, tukaanze maisha yetu mapya. Kuanzia sasa mwana tayari amesha kipata kichombo na tayari mzigo wetu unafika mwishoni, washikaji wanakubaliana kufunga ndoa. Oya, dondosha komenti yako hapo. Umetazama mziki huu ukiwa wapi? Tela story wako unaitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Goodbye. Jumapili njema yenye mafanikio. Bye.